Awali ya yote nianze kwa kuwashukuru nyinyi kwa kukubali kufika kujumuika na sisi kwenye sherehe hizi za kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, na mkaona ni vyema sasa pamoja na jukumu hili la kusherehekea sherehe hizi za chama chetu muone jengo letu la kituo cha afya ambalo limejengwa kwa jitihada kama ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatua tulionayo ndo hii mnaiona. Mimi nitangulize shukrani za dhati Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT kwa sababu eneo hili tumesha kuja mara kadhaa, lilikuwa na changamoto mbalimbali. Mwanzo ilionekana eneo hili liko ndani ya hifadhi. Kamati ya siasa mlikuja mkatutembelea na tukasema kilio chetu, tunaomba eneo hili watu wa maliasili waje waliondoe kwenye mamlaka zao, baada yake likabidhiwe kwenye kijiji. Mwisho wa siku ndoto yetu ya kupata kituo cha afya eneo hili iende ikatimie. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tunawapongeza na tunawashukuru sana kwa sababu baada ya kukipokea nyinyi kilio chetu mlienda mkakifanyia kazi, hatimaye serikali ikatoa maelekezo ya barua kabisa kwamba eneo hili haliko ndani ya hifadhi, kwa hiyo kituo chetu kina haki ya kuendelea kujengwa. Hata leo sasa mnaona jitihada zimefikia hapa. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo mmelifanya, na bado tutaendelea kualilia kwa mengi na mengi zaidi, ili mwisho wa siku lengo letu sio kwenda wananchi waone jengo tu. Lengo ni kwenda kuona sasa kituo hiki kinaenda kutoa huduma kwa wana Ukumbisiganga wote, hasa ukilinganisha na jiografia ya eneo letu lilivyo. Eneo hili ni tete, mvua zikichanganya tunakuwa tuko kisiwani. Kwa hiyo hapa ndo patakuwa kimbilio letu. Wazee wetu wakiugua tunaweza kuwaweka hata kwenye vitanda mabegani tukawafikisha hapa. Hata kwa baiskeli tunaweza tukawafikisha hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kulia Mheshimiwa Mlezi kwamba jambo hili muende mkaongeze kulisemea ili mwisho wa siku hapa palipofikiwa paende pakakamilishwe na hatimaye kituo hiki kifunguliwe.
Kifupi, kituo hiki kwa sehemu kubwa kimejengwa na mapato ya ndani kupitia halmashauri yetu ya Kaliua, kupitia makusanyo yake. Hiki kituo kimeanza muda mrefu zaidi ya miaka 7 iliyopita, lakini kikakutana na changamoto. Changamoto kubwa ya kuonekana eneo hili lilikuwa linasomeka limo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo hatua ya kwanza zilikuwa ni nguvu za wananchi ambao tuliweza kujichanga changa, tukakusanya fedha, tukachimba msingi na tukachimba msingi wa foundation na tukaijenga hii foundation. Lakini ilikuwa ni foundation ambayo haijamwagwa jamvi. Mwaka 2021 kupitia Mheshimiwa Mbunge Aloyce Kwezi aliweza kusimamia, tukaletewa ukaja ugeni wa mawaziri 8 ambao ulisimamiwa na Mheshimiwa Lukuvi. Ule ugeni ulikuja kutatua changamoto ya uhifadhi katika eneo hili. Ulikuja kutoa tamko kwamba eneo hili ni eneo halali na wananchi wanaweza kuendelea shughuli zao za maisha kama kawaida. Kwa hiyo tuliwekewa mipaka ikatenganisha eneo la hifadhi na eneo lilobaki tukawa eneo la kijiji. Ndipo hapo sasa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tuliweza kuanza kutekeleza mradi. Awamu ya kwanza halmashauri ituingizia milioni 50, tukamwaga jamvi hili na tukaanza kupandisha kuta kwa maana ya boma. Baada ya hapo tukaingiziwa tena milioni 13, ikawa milioni 63. Tukapaua kwa maana kupiga bati. Baada ya hapo tumeingiziwa tena milioni 85 ambazo ninaamini Mheshimiwa mgeni rasmi hizo milioni 85 ni kama unavyoona saa hizi tuko kwenye hatua sasa ya finishing, kwa maana ya kupiga ripu ndani na nje. Tuna tayari tumeshasuka blundering, lakini vifaa kama gypsum board zipo, wameshaanza kutengeneza mfumo wa umeme kama unavyoona, lakini kuna mfumo wa maji, hatua ya kwanza umeshafanyika. Sasa hivi tuko tunabandika madirisha, lakini frame unaziona hizo hapo ambazo zinatakiwa zibandikwe pamoja na milango yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi ukichukua hiyo 63 na 85, kwa hiyo tuna kama milioni 140 na mapointi ambazo tayari zinakwenda kutekeleza mradi. Tunaamini itakapokwisha milioni 85 ili jengo litakuwa limekwenda hatua ya mwisho kabisa. Hata kama kutahitaji vifaa kuja, basi itakuwa ni vile vidogo vidogo. Lakini matarajio yetu kama halmashauri na mimi kwa nafasi yangu kama mheshimiwa diwani, tutaendelea kuisukuma serikali kuhakikisha tunapata vifaa tiba kwa haraka na huduma hiki kituo kianze kufanya kazi hivi karibuni.
Nafikiri ndugu waheshimiwa wageni mliofika hapa kwenye jengo letu la ujenzi wa kituo cha afya, tunawashukuru kwanza pia kwa kazi ambayo inaendelea. Binafsi kama kiongozi wa chama ngazi ya tawi, naona kazi nzuri.
Mama zetu au wake zetu.
Swala tena la kuhangaika na habari ya uzazi itakuwa changamoto hiyo wameimaliza, imekwisha kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumeupokea mradi huu kwa mikono yetu miwili kama wanakijiji wa Lumbe. Tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru sana Mama Samia pamoja na viongozi wake wote wa ngazi za chini. Tunashukuru sana.
Kina mama kwenda kujifungua ilikuwa ni shida. Kidumu Chama cha Mapinduzi!